Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa nataka nikuulize, unaona nini? Eh? Yaani katika jinsi ninavyoendelea kufundisha, unaona nini? Kwa watoto wako unaona nini? Ndani, yani unajionaje? Unaona nini? Unaona kuinuliwa? Unaona kubarikiwa? Unaona nini? Unajiona mtu mkuu? Unaona nini? Unaona una vipawa, una karama, unaona mwimbaji maarufu, mwimbaji, unaona mfanyabiashara maarufu, unaona nini? Eh? Msomi, mtu ambaye mwenye madaraka fulani, unaona nini? Unajionea nini wewe? Kwa sababu wewe lazima uanze kuona mema juu ya maisha yako. Kabla adui hajaja akakusukuma na ubaya, akakwambia ona hili litoto, hili kijana sijui likoje. Ukijiangalia hivi halina hata maana. Anaanza kusema hili kijana halina maana, niwaambie huo ni uchawi, ni ulogi, ni ushirikina. Mtu akianza kukutamkia angalia hili kijana halina maana, na wewe ukalishika ile neno ukasema mimi sina maana, ndivyo utakavyokuwa. Anasema mwangalie huyu kahaba huyu atakaolewe, na wewe unaona mimi vile nilishakosea sana, yaani akuolewa ni kwangu ni story. Si hata umesikia hata watu wanasema tena. Unajua adui anaweza kukamata hata mtu wa karibu, hata mzazi, akasema kitu ambacho sicho. Hili litoto ni tukutu. Yaani unashangaa, unajiona kama labda mimi sio mtiifu, alafu unashangaa una hilo roho la utukutu linaanza. Kwa hiyo sasa, lakini wewe unajionaje? Jione mimi ni mtu niliyekubalika na Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi alishasema mimi ni chombo cha Bwana. Alishasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimesoma Biblia ukasoma, ukajua kwamba Biblia inasema nini mema kwa ajili ya maisha yangu. Inasema hata nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, anasema bado nitakuwa na wewe. Neno linasema nini? Kwa sababu sasa tujione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Sasa Mungu anakuona vizuri, anaona, kwa sababu niliwaambia kusudi la uumbaji wa Mungu mojawapo ni sisi tuwe furaha yake huku duniani. Mungu anatuona vizuri, anatuangalia vizuri kwa jicho lake vizuri. Adui anakuangalia kwa jicho la husda ili akuangushe. Sasa adui anaweza akaleta la kwake, wakati Mungu naye amesimamisha la kwake. Sasa ukikosea ukaanza kuangalia ile la adui na kulisikiliza, ile la adui litakuangusha na utakuwa kama adui alivyosema tu. Nini adui alitamka kwenye maisha yako? Lazima leo tukafute. Alafu nisikilizeni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ukiwepo watu wakashindwa kutambua thamani yako, kile kitu unique kizuri Mungu alichoweka ndani yako. Una kipawa kizuri, kama hivi tulivyosema Musa ni mwimbaji. Una kipawa kizuri, una huduma nzuri, una karama nzuri, au una title nzuri. Mungu amekupa nafasi, umesoma, una nafasi nzuri, wewe ni mwalimu, lakini kwenye yale mazingira hawakukubali na wanaongea ubaya kuhusu wewe. Wanaanza kusema huyu Harmon anajifanya eti ni kiranja. Kiranja gani? Hana ukiranja wowote huyo, hawezi wala kitu. Hawa watu waliokuzunguka hawakubali kile kitu Mungu alichokuweka au nafasi uliowekwa, hawaikubali, au wanaongea vibaya kuhusu wewe. Ujue, alafu unajua sasa, kama hujajua sana ukaanza kukataa, ujue vile wanavyokunenea, vile wanavyokuona, vile wanavyokutabiria na kukusemelea kwamba hamna kitu hapo, hana maana yoyote, ndivyo utakuja kuwa. Lakini ukitambua kile kitu Mungu alichoweka, ukakataa na ile hali, ukasema mimi ni mtu. Kwa mfano mimi hapa ni mtume na Mungu amenipa neema, nimesoma kwa maumivu, nimepita kwenye machangamoto. Mungu akamsimamisha mtu akasema, ninataka ujifunze ili usaidie jamii, kwa sababu nimesomea mambo ya nini? Christian leadership na community development, mambo ya mambo ya kanisa, lakini mambo ya nini? Mambo ya jamii. Lakini niko mahali watu wanasema huyu hana chochote hapa anachoweza kutusaidia. Sasa na wewe umekaa pale, ujue kile kitu kinadofika na kitapata kasi ya kuchanua kama vile Mungu alivyokuwa amekikusudia, kikaleta faida kwako na kwa wale watu na kwa Mungu mwenyewe na kwa ile jamii. Kwa hiyo ndio maana ujue mahali gani pa kuwepo na mahali gani sio pa kuwepo. Kama mtu anasukuma kile kizuri chako, anakidhoofisha, anakipiga, hutakaa uwe yule mtu Mungu ambaye amemkusudia. Kwa hiyo ukiona mazingira, yani wewe ukienda tu Vidole ni vibaya, wanasema hebu lione, sijui nini, wanasema lione. Kwa mfano mimi sasa, jinsi Mungu asema mtume gani yule, dokta gani yule, elimu kitu gani hicho, Kwa hiyo sasa kile kitu Mungu alichokiweka, akaona mimi nimefaa kuwa dokta, akanisimamia, akaniwezesha, kwa sababu sio kwa nguvu zangu, ni kwa jina lake. Na ule utume aliomimina mafuta, akasema huyu atakuwa mtume kuambia wengine habari za Kristo ulimwenguni huku, ili alete wengine kwangu na nafsi nyingi kwangu. Lakini wanasema utume gani huo? Sasa mtu kama huyo atakudhoofisha wewe, na yeye hatapata chochote kutoka kwako, kwa sababu atakuwa amejiwekea ukuta. Kwanza hakuamini. Unaona watu wa Mungu, lakini uwe mahali sasa. Ndio maana tunaambia udongo wenye rutuba, saa nyingine neno linasema uwe mahali wanakukubali, kwanza wanakuamini. Huyu ni mtume wetu, huyu ni mtumishi wa Mungu, Mungu ametupa. Huyu ni mtumishi wa Mungu, Mungu amempaka mafuta kwa ajili yetu. Huyu ni dokta, ana elimu hii, anaweza akasaidia jamii, tukafanya jambo fulani la kusaidia jamii na nini. Ndio maana Mungu amemwezesha kusoma akapata hii elimu, kwa hiyo anaweza akatusaidia. Kwa hiyo sasa ukiwa mahali pa namna hiyo, watu wanatamani, wana shauku. Angalieni kule tulikotoka kule kwa nabii mkuu. Wale watu wana shauku, wanajua ana kitu kwa ajili yao. Wanajua, ndio maana wanaenda kupanda ile mbegu, wanajua Mungu ataachilia neema kwetu. Kwa hiyo wanamheshimu, wanamdhamini, wanamwamini. Ukifikiri nimeenda pale nampigia Mungu magoti, nasema Mungu nampigia magoti, ina maana ninamheshimu Mungu aliyemuita. Kwa hiyo sasa mahali kama pale ndio maana huduma inakuwa, ndio maana panachanua, ndio maana unaona watu wanafanikiwa. Watu walikuja pale hawana kitu, lakini kwa nini wanafanikiwa? Wanaweza kuwa sio kwamba ni wema sana, sio kwamba ni watakatifu sana, lakini sasa wametambua kupanda ndiko kuvuna, kutoa ndiko kupokea, na wakamheshimu Mungu. Sasa unaweza kukuta mtu mwingine hata ana 100,000 hata 200,000, anachukua 500 anakuja kumtolea Mungu hapa. Yaani ukimuona Mungu kwa udhaifu huo utakuwa hivyo hivyo. Ukianza yani kama unamtolea Mungu kitu kisichokuwa cha thamani, na wewe utakuwa na yeye hawezi kukithamini. Yaani kwa mfano unaenda sasa, unaenda kabisa umeacha nyumbani 30,000 zako, umekuja tu na kielfu hapo, umekikucha kucha unakitupia hapo. Hata fungu la 10 hata hujatoa wala nini. Kwa hiyo sasa wewe yani kwa sababu jinsi unavyompenda Mungu ndivyo unavyojitoa kwa Mungu. Hata ukiona mtu anajitoa kwa Mungu anasema nanyoosha mkono na kuja kusugua hapa, ina maana anampenda Mungu kweli. Kwamba nitatoa muda wangu nije nisugue hapa, nije nipafanyie usafi, ina maana anampenda Mungu, ni mbegu anapanda atavuna. Kwa hiyo kuna mwingine kweli hata anaweza kuwa anapita pagumu kweli, hana hiyo hela, lakini ule moyo wake kama hivi Musa anawahi, anakuja anasema mama tufanyeje mkesha, tufanyeje? Lakini unaona kwamba ndio hana ile shilingi, lakini ule moyo wa kumpenda Mungu. Hata wengine pale walikuwa hawatoi, lakini wanasema haleluya nabii, yani kwa mfano wanaanza kusema Mungu asifiwe, yani lakini hana kitu. Lakini unasikia mwingine tu anasema ndio umesema vyema, umesema vizuri. Na Mungu ile roho ikiwa connected na ule mtumishi, ndivyo Mungu anavyozidi kuachilia. Lakini moyo wako ukiwa umefunga, sasa Mungu atapita wapi? Tunajifunza kanisa, Mungu atapita wapi sasa? Mungu atapita wapi? Kwa hiyo nilikuwa ninasema hivi, nikasema angalia mahali ulipo. Kama mahali hawathamini kitu Mungu alichokupa, hawathamini wito wako, hawathamini nafasi Mungu aliyokupa, title Mungu aliyokupa, wanakudharau. Kuna jinsi utafika kule Mungu anakotaka ufike. Na mimi ninapokupa nafasi hapa, nikakwambia ni kiongozi wa sifa, simamia mkesha, mzee wa kanisa, mchungaji kiongozi, si ni Mungu amesema na wewe? Sasa huyu mtu mwingine anayekuja kukanyaga huku, kwa nini unakubali kukanyagwa sasa? Huyu Amoni wala hawezi kuwa kiongozi wetu wa sifa. Wewe kwa nini unakubali sasa? Unaweza kuachia ile nafasi kwa sababu unaanza kujiona sasa mimi siwezi kuwa kiongozi wa sifa. Mimi siwezi kuwa mchungaji. Sasa kama ukianza kujiona, unaona adui anatuma watu wanadhoofisha kusudi. Wakisha kudhoofisha ukaona kwamba mimi siwezi chochote. Kwa hiyo sasa anapata mlango, unakuwa sio chochote. Lakini ukijitambua ukisema kwamba Mungu alisema mimi ni fulani, mimi ni mzima, mimi ni mtu fulani, mimi nitakuwa mwinjilisti au mimi ni mwinjilisti, ukasimamia hapo, utakuwa mwinjilisti, utakuwa mchungaji. Usipoacha lile neno likadondoka, kwa sababu neno ni mbegu, hakika yake likidondoka ukalinyeshelea litachipua.
Lakini neno lile ulilotamkiwa umelinyeshelea, umelipandia mbegu. Kwa hiyo ukasimama nalo mchana na usiku, ukasimama nalo. Mimi najua kwa mfano nilipopanda sadaka yangu nikasema, Mungu nimesimama na hii sadaka mbele zako, sio kwa ajili ya mtu. Natamani roho za watu ziokolewe, nafsi za watu ziokolewe, roho hata moja isipotee, roho zote zilizoko mahali hapo, mwisho ule wa maisha Baba zione mbingu. Na kama nione ni sadaka kwa ajili ya wanaopotea. Angalieni Mungu anavyotenda kazi. Mungu akisema kitu usiache, lakini hakikisha ni Mungu amesema. Na wewe uko huko huko, sio kusema Mungu ndo alinisemesha. Mtumishi niliyoko mbele yako, nina wajibu wa kwa mfano Mungu anaweza akakwambia kitu au kaona kitu, niambie mtumishi, kuna kitu hiki nimekiona, ili nikupe mwongozo, nikupe maelekezo, kwa sababu adui naye yuko mbioni kutaka kuondoa watu kwenye kusudi. Na nikamuuliza mara nyingi nyingi, mpaka nikawa namuuliza Baba, hiki kitu kimekaaje? Lakini kama ningekuwa ni akili zangu tu, siwezi kuruka kwa akili zangu, lakini kwa kuwa mbingu zimeruhusu nafanya. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunaambia kwamba unajionaje sasa? Unaona nini? Unajionaje? Mchovu mchovu tu, mtu usiyekuwa hata na maana kwamba utaachika kesho. Mimi mwanaume ndio ninavyoiona, siku sio nyingi tunaachana. Umejiona hivyo? Umenena hivyo kwa kinywa chako, itakuwa hivyo. Tugeuke kwa jina la Yesu. Tugeuke kwa jina la Yesu. Huu ugonjwa walioniambia ambia hivi utanimaliza tu. Hakuna kwa jina la Yesu. Sema mimi wala siumwi. Hey, wala mimi sio mdhaifu, wala sitakufa kabla ya siku zangu. Amina. Jinenee mema, jitabirie mema. Sasa nitatoa mfano kwenye Biblia. Twende tukasome kitabu cha Hesabu. Hesabu 13:25. Hesabu 13:25 inasema, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote. Yaani ni Musa ametuma mkaipeleleze nchi. Wamerudi sasa, wamekuja kwa Musa na Haruni ambaye alikuwa ni msaidizi wake. Wamekuja, angalia vitu wanavyoongea. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, kama neno la Mungu lilivyokuwa limesema, na hayo ndio matunda yake. Sasa wewe neno la Mungu limesema nini juu ya maisha yako? Mazingira unayopitia yasikufanye ukaona tofauti na neno ambalo Mungu amezungumza. Mungu amezungumza, nitakuneemesha, nitakutajirisha, utakuwa mtumishi wangu, utanitumikia kwa viwango, nitakupa fedha, utajenga nyumba, utaoa mke, nitakupa mtoto. Mimi nikiona yule mtoto Abigaili anacheka pale nasikia furaha sana. Jinsi tulivyopambana na maombi. Mimba inaingia imetoka, imeingia imetoka. Lakini anasema Mungu nataka mtoto. Neno la kinabii linatoka, Mungu atatoa mtoto, atateta mtoto. Bado vita inaendelea. Vita inaendelea. Vita inaendelea. Lakini aliposimama tena, alisimama na sadaka. Kuna siku alipata ufahamu akasimama na sadaka kubwa. Kama unakumbuka Abigaili. Kuna siku alipata ufahamu akasema ni 50,000. Unaona? Kuna siku alipata ufahamu akasema huyu adui ananionea hivi. Unajua unapotoa sadaka ile ya kumaanisha mbele za Mungu, unajua adui anaogopa na kutetemeka sana, kwa sababu yani ni kumaanisha, yani inaonyesha moyo wako. Anasema hazina ilipo, moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo. Kwa hiyo sasa adui anakamata moyo, lakini unapoweza ukashinda ukasema nimepata hii hela, nitasimama na magoti na mlilia Mungu, Baba ninaomba unipe huyo mtoto. Kwa nini mimi nikibeba mimba ziharibike? Kwa nini mimi hivi na hivi? Na mtoto ni mrembo, tukimwona anafurahisha kweli kweli. Unaona? Lakini ni nini jamani? Ni Mungu, ni mtu alimaanisha. Lakini sasa mwanangu Abigaili, usianze kurudi rudi nyuma. Mimi nimefurahi kukuona. Haleluya. Hebu mshangilieni Mungu kwa ajili yake jamani. Hebu mshangilie Mungu kabisa. Haleluya. Kwa ajili yake, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine.
Na Mungu anapokufanyia usiache kumshukuru. Kwa hiyo tunaenda Hesabu 13 hapo tulikuwa tunasoma. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Wanaanza kusifia sasa kule, na mji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Yaani wanaanza kumpa adui nguvu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea nikasema huyu naye vipi? Hivi unajua shetani? Sijui hivi unajua shetani ana nguvu sana. Hivi unajua shetani ana nguvu sana. Yaani mimi nimeitwa kuja kumhubiri shetani ana nguvu. Nguvu gani kuliko Mungu? Shetani afikia hata theluji, sio kwa Mungu tu, kwa wana wa Mungu. Anacheza na ufahamu tu. Sasa wewe umeshaenda kumpa ukuu, unasema shetani ana nguvu. Tena anasemaje? Ni kweli alivyokuwa kule mbinguni anasema alikuwa mzuri. Biblia inatuambia alikuwa mzuri, alikuwa anaimba vizuri. Lakini alipoporomoka kule akaanguka huku duniani, ndio maana anasema liko limepondeka pondeka, limekaakaje sijui, ndio maana libaya. Likapewa ile sura mbaya. Ndio maana hata mtu anayefanya mabaya tu anaweza akakupigiza sura mbaya tu. Jitahidi kuwa mwema, kufanya mema, waza, mwambie Mungu natamani niwe mwema, natamani nifanye mambo mazuri, natamani nifanye vizuri. Sasa eti amekaa hapo anamsifia shetani. Yaani nikasikia hasira inanipanda huko ya Roho Mtakatifu. Yaani wewe unakaa unamsifia eti shetani, shetani ana nguvu. Yaani shetani ana nguvu, nyinyi msione hivi shetani ana nguvu. Yaani badala useme Yesu ana nguvu, anaweza. Wewe unaenda kuongea mambo ya negative, shetani ana nguvu anakuhusu nini? Hivi unajua ukianza kusema hivyo anajihudhurisha. Si umemtaja na umesema ana nguvu. Hakuja apige hicho kichwa sasa kuangusha chini. Si umesema ana nguvu. Sema Mungu wangu ana nguvu. Yesu wangu ana nguvu. Halina nguvu, natakiwa ulione sasa. Ulione kama adui na mawakala wake na mapepo wake kama hawana nguvu kwangu. Kwa nini jamani? Kwangu haliwezi, kwa sababu nina Mungu ndani, nina Bwana wa yote, nina uzima tele. Wewe umembeba Mungu, unaanza kumhofia shetani. Na Mungu anatuambia kila siku kwa iliyokucha usiogope. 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 Usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Nikushika kwa mkono wangu wa kuume, usiogope. Ukisoma Biblia imeandikwa. Usiogope ni mara nyingi. Sasa wewe mbona unaanza kumpa nafasi kwa kuogopa ogopa? Kwa sababu yeye yani siku zote analetaga hofu tu. Unaona hapa hao wamekuja. Anaweza sisome story sana, lakini nakueleza wamekuja. Wale 10 wanaongea maneno ya kudhoofisha kusanyiko. Ni sawa na mtu sasa aje hapa. Nimemwamini, nimemweka kwenye kama mtumishi. Anaanza kuja na maneno ya kinyume. Anaanza kuja na maneno ya kinyume ya kinyume. Lakini walisimama wawili tu, yani 10 wanaongea upupu. Wawili tu wanasema nini? Mungu hakusema. Ni kweli ni warefu. Wengine wanasema hey, tumejiona vipanzi tu kule. Ni kweli ni warefu. Ni kweli sisi tuko hivi tulivyo, lakini aliye ndani yetu ni mkuu sana. Aliye ndani yetu anaweza. Kama amesema atatutoa, atatutoa. Sasa anza kuona kama Mungu anavyofanyaje jamani? Anavyoona. Sasa unaenda kuona kama adui anavyokuona kweli utakuwa salama? Anaanza kusema hatutaweza. Wametuona ni watu, tumewaona ni warefu sijui na hivi, sisi ni vipanzi tu pale. Lakini waliinuka watu wakaongea maneno makubwa. Ukienda kusoma, bali wale waliopanda pamoja nao wakasema hatuwezi kupanda tupigane nao na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wanaanza kuwapa maadui nguvu wao wenyewe kwa vinywa vyao. Wakawaleta letea wana wa Israeli habari mbaya. Wewe sio mueneza habari mbaya kwa jina la Yesu. Hebu sema mimi sitaeneza habari mbaya kwa jina la Yesu. Habari mbaya ni za yule muovu. Yaani wewe usitaki, ukiona, ukisikia kitu kizuri, mtu ameleta kitu kizuri hapa na mwingine akaleta kibaya hapa. Yaani badala ukimbize kile kizuri, mtu anasema nimeponywa. Nimeponywa, nilikuwa nahitaji mimba kweli, Mungu akanipa mtoto, muone huyu mtoto hapa. Badala uende huko useme jamani, hey, kwenye ile huduma Mungu ametenda, mtu alikuwa yani mimba zinaharibika tu zinaharibika tu, amekaa muda mrefu hakuna kitu mpaka amekata tamaa. Mungu amekuja kumsimamisha na mtoto mzuri kama nini. Lakini ikitokea habari mbaya, imetokea mbaya, yaani wewe ndio unakimbiza ile mbaya, badala uizime pale kwa jina la Yesu. Tumesikia labda ni mtu amepatwa na mabaya, kwa jina la Yesu tunasambaratisha na kuharibu na kuangamiza. Tunaanza kukiri kwamba ni mzima, ni mzima, hata kufa hataishi, ni mzima, ni mzima. Kuna yani ule ameshikwa ni yani ni mbaya mbaya, yani imeshakuwa mbaya mbaya, hatujui kama kesho kutakucha. Sema yani ni kweli ana changamoto ya magonjwa, lakini tunamwamini Mungu wetu. Katika kibaya ona kizuri. Nimejifunza hili jambo kwenye maisha yangu. Yaani hata mtu akija nikamkuta amepigwa, amekunywa, amelewa chaka, Amejitupa kule barabarani. Bado ninatamani niangalie Mungu analionaje hili jambo. Yamkini nikamchukua nikaenda nikamuogesha na mataputapu yake, labda amejisaidia na nini, nikampa chakula. Na yamkini akaona ule upendo, bado Mungu akamsimamisha tena. Yaani kuna kizuri, ona kizuri hata katika jambo ambalo mtu amekuletea anakuambia hey, fulani ni mbaya, ni mbaya kwako. Sema tu ah, labda mdomo wake uliteleza. Lakini ukisema ndio hivyo, sitakaa nimsemeshe. Yaani sitakaa nimsemeshe maisha yangu yote. Lakini ona labda aligafilika. Ukianza kuangalia mtu kwa sura hiyo, hakutakuwa na uadui mwingi duniani, mimi niwaambie. Kwa sababu utamuombea. Unamwona tu kama ni mgonjwa ambaye anahitaji tabibu. Si Yesu alisema alikuja kwa ajili ya wagonjwa ili wapate kupona? Sasa kama katika umbea wake huo ndio ugonjwa wake, si umuombee huo umbea umwache basi. Si umuombee huo umbea umwache kama ndio tatizo ambalo adui anapata mlango kuvuruga. Tukiwaziana katika mambo mema na sisi tukijiwazia mema, lakini nimekuambia mtu ambaye anakusukuma, yani anatafuta ubaya wako, anaambia watu mabaya yako, uko kwenye mazingira wako. Mimi niko hapa nasimama nawaambia maneno mazuri ya Mungu, nawaambia tunaweza tufanye uinjilisti, tumuombe Mungu, tufanye mikesha, tumtafute Mungu, tusimame na Mungu, tusimamie maneno ya Mungu. Lakini sasa yuko mtu hapo anaona tu hamna kitu, hamna kitu, hatapokea chochote. Yaani sitakuwa faida kwake na wala yeye hatakuwa faida kwa Mungu hivyo. Lakini mtu akaona haya maneno akashika akasimama nayo akaishi, atakuwa faida kwenye kanisa, faida kwa Mungu. Sasa hawa sasa wamekuja wanaongea upupu. Kisha tuliwaona Wanefili na Waanaki waliotoka kwa hawa Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kwa mapanzi, nao ndio nafsi zetu. Yani wanaanza kusema eti, yani akili zao zinasema na wao walituona hivyo, kumbe ni uongo. Akili zao hawakuwaona hivyo, kwa sababu kuna mwanamke mmoja Rahabu alikuja kusema, akaja akasema tulisikia habari zenu Mungu akipasua bahari, Mungu wenu alipasua bahari mkapita, tulisikia habari zenu, tunawahofia kwa sababu Mungu wenu ni mkubwa. Rahabu anakuja kutoboa siri. Lakini hao walitoka huko wakasema kwamba walituona sisi kama vipanzi. Wakati huyu walipoenda mara ya pili, Yoshua anasema kapelelezeni mara ya pili, anatokea mwanamke anasema tulisikia habari zenu na wanajua kabisa kwamba mtachukua nchi kwa sababu Mungu wenu ana nguvu, alipasua bahari. Bwana. Lakini ile kwa sababu watu wanakuja na nia nyingine tu, hey, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, watu wanatetemeka, wanaanza kumkufuru Mungu. Twende tusome sura ya 14. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Usipende kupeleka habari mbaya zinaleta kilio kwenye jamii. Wewe ukimpigia babako simu ni kumwambia mambo habari mbaya mbaya tu. Mwambie hata nimepambana, nimejitahidi. Nimejitahidi baba, nasoma hivi na hivi. Yaani ukienda kwa marafiki zako, yaani una kitu asubuhi anaenda jamani kutafuta tafuta huko na hivi na hivi, hata kama hajapata.
Kama anatoka
Na kwa sema mwenda bure sio sawa na mkaa bure. Na unapambana pambana hapo, unapambana, mambo yanaenda, siku zinaenda, maisha yanaenda. Pale ameshindwa na wewe ukaweza, basi mnasawazisha. Mungu atuwezeshe kanisa. Basi tulikuwa tunasoma hapo 14 Hesabu. Tulikuwa tunaona hawa watu, mwingine ameleta kilio, wengine wameleta kilio, 10 wameleta kilio, lakini watu wawili wanasimama. Kisha wana wa Israeli, kutokana na wale wanaanza kusema mambo, watu wanaanza kumnungunikia Mungu. Na mahali mkishaanza kuwa na manunguniko manunguniko, baraka hazionekani. Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa. Ona kitu wanachoongea ni wanakufuru kabisa. Saa ngapi hata unaumwa kidogo tu mtu amekutesa tu unasema sinife tu, usiongee tena hivyo kabisa. Hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu. Ni kweli mambo yanakatisha tamaa. Mtu anafikia mahali anasema sijui niondoke tu. Hautaondoka kwa jina la Yesu. Nasema heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Mungu alishakwambia wewe unaenda kurithi nchi ya maziwa na asali. Huo upanga unaotamka tamka kwenye kinywa chako ni wa kazi gani? Eti tutaanguka kwa upanga. Wewe Mungu ndivyo alivyosema kwamba utaanguka kwa upanga. Mungu amekwambia mazuri ni haki yako. Wewe unaanza kuona mabaya, unasema haya mabaya ndio maisha yetu. Kwa jina la Yesu mabaya sio maisha yako.
Amen.
Sasa unaanza kusema mabaya ndio maisha yetu. Mabaya yanaanza kujenga ngome nyumbani kwako. Sitafaulu masomo yangu kwa hali hii, sioni nikifaulu. Na ndivyo itakavyokuwa. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Sasa ukianza kuona kwamba mimi sitafaulu kabisa, nitafeli tu, lakini ukianza kuona Mungu amesimama na mimi na mimi nimemtumainia, na ikiwa Mungu uwe na kaandiko pia, ikiwa Mungu alimsaidia Daudi akamzima Goliati japo alikuwa na nguvu, na masomo haya mimi nitafanikiwa kwa sababu Mungu ninayemwamini ana nguvu. Ana nguvu. Unajitia moyo kwa Bwana, unajitia nguvu kwa Bwana, na adui akishaona unasimamia neno la Mungu, tunamshinda. Sisi tumeambiwa tunashinda, tunamshinda majaribu, tunashinda kwa neno la Mungu jamani. Lakini hawa wanashindwa kusimama, yaani walifeli tu kwa sababu hawakusimama na neno la Mungu. Wale 10 wote unaambiwa watu wa Mungu walipotea. Lakini yule Kalebu na Yoshua waliorarua mavazi wakasema Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Alisema na hiyo nchi kama ameshaamua iwe ya kwetu itakuwa ya kwetu tu. Kwa hiyo watu kanisa tuwe na mtazamo chanya kwamba mimi naweza, nitaweza kuimba, nitaweza kumtumikia Mungu, nitaweza. Neno limeshasema, mbingu imeshaongea kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Simamia hapo, angalia hilo neno, mtoto wa Mungu kwa karibu. Kama hao wawili, watu wote wamekatisha tamaa, watu wanalia, wanasema turudi Misri, tuwekeni mtu aturudishe Misri. Lakini wengine wanasema hapana, safari iko ya Kanani ipo, tunaenda Kanani. Musa naye anaenda analia na Mungu. Mungu anamwambia sasa, angalia watu wako, mimi nawamalizia na wafutilia. Musa anatengeneza hoja chanya, anamwambia Mungu, ukiwafutilia hapa watasema huyo Mungu wa Musa ni muongo. Yaani nia yake ilikuja ni kuenda kuwatoa huku alafu wakafilie kule. Ina maana maneno yao yatapata nguvu. Maneno ya maadui, kwa sababu wale wamekuja na hali ya kusema sasa tumekuja, umetuleta tuje tufie na upanga hapa. Lakini Musa anatengeneza hoja nzito. Mungu anasema basi hawa hapa wameona matukufu yangu, wale 10 wameona matukufu yangu, wakaona jinsi nilivyowatendea na kuwafanyia, na wamekuja katika hali hii. Hawa yani wakaishia jangwani, yani wakabaki wanazunguka zunguka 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 zunguka, wakaishia pale. Lakini watoto wao wakaenda, kwa sababu Mungu alitaka kiroho chao kiweze kumwamini kwa imani iliyo thabiti. Na sisi watu wa Mungu tuambie tumpende kwa mioyo yetu, tumwamini katika imani iliyo thabiti, na tuanze kutembea katika mtazamo chanya. Tukiamini kila mtu, kama tulivyosema, tumejifunza umoja, kila mtu akawa na nia. Tunatamani tuvue, yani katika huduma hii tuvue roho nyingi za watu. Kwa mfano tarehe 24, 25 na 26 jamani, tutafanya kongamano. Tumekaa muda mrefu hatujafanya kongamano. Kwa hiyo tuombee tarehe 25, 24, 25 na 26. Ambia na wengine ambao wapo ibadani leo. Tuombee hilo kongamano. Mwaka huu hatujafanya kongamano. Nimekuwa nimeenda sana tu sana tu, lakini nyumbani hapa hatujafanya kongamano. Kwa hiyo tuombee kongamano tarehe 24, 25 na 26. Hata kama unafanya kazi, hebu anza kuambia wenzako, hata pale kwa bosi wako mwambie hizi siku jamani, naomba niwe nawahi kutoka mapema. Tarehe 24, 25 na 26 waambie mapema. Kama inawezekana omba ruhusa mapema. Pangilia mambo yako kama ni biashara mapema. Hizi tarehe muombe Mungu, mwambie sitaki kukosa. Nataka nisimame kwenye lile eneo ulionisimamisha la uimbaji, la uhudumu. Nisimame kwenye hilo eneo la uhudumu ulionitia. Kwa hiyo angalau tuliombee basi, Mungu atatupa mtumishi ambaye pia atakuja atasema, ataongea na sisi maneno ya Mungu. Lakini mimi nina ujumbe ambao Mungu amenipa, ule ujumbe wa mwaka aliokuwa amenipa, ndio wakati wa kuufunua, na ndipo hapo sasa Mungu atazidi kwenda kuonekana. Haleluya. Kwa hiyo tuombee kanisa, tuombee, na tukiwa na nia moja sasa wote tunaomba. Baba, ukilala usiku naomba kwa ajili ya hilo, kwa sababu huu ni utumishi. Tunaomba kwa ajili ya hizo siku tatu zikawa ni siku za ushindi, nafsi ya mtu ikaokolewe, kanisa likaongezeke, watu wakavushwe, watakaohudhuria waponywe, wafunguliwe. Baba, tunaomba, tunasimama kama sisi tulivyosema, wale waliokuwa wanajenga sauri mnara wa Babeli walivyosimama kwa pamoja na lugha moja. Mkija hapa ombeeni. Waombaji wa maana maombi ombeeni, praise ombeeni, mkumbuke hilo. Pastor, hilo nimeshalisema, ulikumbuke. Ulikumbuke, tuliombee. Kuweza kuja maombi ya asubuhi, kuweza kuja maombi ya jioni, tukiwa ile Ijumaa, ikiwepo ile Jumatano. Yaani kila siku tutakao kanyaga hapa sasa hivi lazima tukumbuke nini? Tukumbuke mkesha. Omba Mungu alete fedha pia. Tunatamani tufanyie pale nje, tupate hela ya matenti yale. Matenti 100,000, matenti 200,000 matenti. Tukitaka kuongeza vyombo vya muziki tutaongeza, lakini pia kama tuone Mungu atatuwekea nini kwenye mikono. Na kama tunaalika mtumishi pia kumbuka lazima mwenye nini mtumishi anatakiwa na yeye posho yake, ndivyo Biblia inavyosema. Wataendaje wasipopelekwa? Anatakiwa nauli, anatakiwa hale.
Kwa hiyo sasa Mungu aweke fedha nini kwenye mikono yetu, sema naomba mfungulie apostle milango, fungulie pastor milango, tufungulie milango na sisi hata tuweze kufanya kitu. Na ukiona tukiomba sasa Mungu akakupa neema, fanya na wewe kakitu. Kwenye ile kongamano sema sisi tutamlisha hata huyo mtumishi. Kama Mungu anafungua huo mlango, si ndio watoto wa Mungu? Hata tukichanga 5,000 5,000. Peti naomba usimamie hilo. Nimeshakwambia wewe ni mtumishi. Kwenye kongamano sema jamani, kongamano tuombeeni kongamano. Na kauli yako ikapate nguvu kwa jina la Yesu. Katika utumishi Mungu aliyokuitia, ukisema tuombe ikapate nguvu. Tufanye ikapate nguvu. Utashirikiana na mama Epi, Peti na mama Epi. Katika maombi ya kuombea kongamano, basi na kuambia wengine tuombee kongamano, si ndio jamani? Tuombee kongamano. Mtu akiwa na chochote 2,000, shilingi ngapi aliyopata mpaka tarehe 24, 25 na 26, chochote utakachokipata, angalau ile ule mtumishi atakaye kuja kutuhudumia apate maji. Mimi sina neno. Lakini angalau ule mgeni. Na lakini tuombe pia Mungu alifu, kwa sababu tunahitaji fedha. Hivi tukifanya mambo mazuri hapa, tukialika watumishi ambao na waimbaji, tutaweza hata tukaalika pia waimbaji. Lakini mimi sasa hivi sijui kwa nini nimewaamini sana waimbaji wetu wa hapa. Ambianeni jamani, Ijumaa kila mtu asimame ajituni Musa, useme kile Mungu alichoweka naomba leo kifunuke. Mtumishi amesema kwamba mimi mbingu, yani Mungu amenileta duniani nimfunue katika kuimba na kuabudu. Yani ukiimba mpaka tusikie ardhi. Kuna siku uliimbaga mpaka tukasikia ardhi kama inatetemeka mahali hapo. Mungu akaachilia hiyo neema kwa jina la Yesu. Sheila unaimba, wewe ni mtumishi wa Mungu anakuandaa na kutengeneza. Ukiona wale watumishi kule tulikuwa wameandaliwa kwa muda mrefu. Mimi niambie nisome utumishi mwanafunzi miaka mitatu. Miaka mitatu alafu mtu anakuja tu anaongea tu upupu, alafu unaambiwa umesimamishwa miezi mitatu. Hakuna kufanya chochote, umesimamishwa hapo. Na ni uongo. Lakini Mungu anataka anipe moyo mpana, anipe moyo mkuu, aniwezeshe. Naona mauzauza, vitu vya ajabu vinafanyika, vitu vya ajabu vinafanyika. Mungu ananiambia nataka nikutoe, ujifunze mimi, ujifunze neno langu, ukue, ujifunze, ukomae ili usaidie wengine. Na kweli nashangaa mtu anasema nimeambiwa nikusomeshe upate PhD. Yaani Mungu ana mambo mengi, watu wa Mungu. Mungu ana mambo mengi na njia nyingi. Sasa mmepata neema, hata mimi mama yenu hapa nina neno na baba pia amesoma nalo neno. Muulizeni hata maswali. Lakini sasa ile siku ya Ijumaa tufanyeje sasa? Kwa sababu uamsho uliosema Sheila, uamsho. Na kule watu walianza kuongea upupu upupu tu. Wakaanza mtumishi kageuka kashuka. Sasa ukianza kusema mtumishi sijui ameshakuwa fuska, mtumishi sijui keshakuwa hivi. Si shetani naye anasema he, kumbe wenyewe ndio wanatabiri sasa. Wewe ndio unatabiri sasa. Unaanza kutabiri mabaya. Haya, mtumishi akaanguka, akafanya akaenda isivyo sawa. Kanisa likaanguka. Umefanya nini? Umemtumikia Mungu au umemtumikia shetani? Eti yule mtumishi sijui kafanya hivi, kafanya vile, sijui kaenda wapi, sijui kaenda huko, sijui kafanya hivi. Kumbuka kuna roho zimejaa pale. Hivi pale tulipoona ni roho za watu au ni roho za shetani? Si wale watu ni roho za watu za Mungu zile? Sio roho za shetani zile. Haya, unampinga mtumishi na wewe sasa umeshasikia maneno au pengine kweli amekosea akachoroga njia, au pengine yamepita machangamoto yakamshinda kweli akakosea akaenda njia nyingine. Sasa wewe usipomwombea akasimama ukalia na Mungu ukaomba rehema na msamaha na toba kwa ajili ya yule mtumishi na hata roho za watu pale zikapotea. Haya, unaenda mbele za Mungu, nimeokoka mimi, nimeokoka mimi Sheila, mimi naenda mbinguni, roho yangu safi. Lakini yule mtumishi we alienda kwenye uzushi. Wale watu wengine walikuwa wabaya sana. Sasa umefanya nini? Kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya roho za watu, na Yesu hakuja kwa ajili ya wema, wenye dhambi ili watubu. Lakini sisi ni barua inayosomeka, sisi ni chumvi, tusaidie wengine ili wamuone Mungu. Lakini sasa sisi tukiwa tena ni wazushi na sisi ndio watenda mabaya, lakini sasa watu watajifunza nini sasa hapo? Sasa wewe Mungu amekuita umeokoka, una safari ya kwenda mbinguni, unakuwa tena kwazo, unamchelewesha na mwingine, mwingine anapotea kwa ajili yako. Aya, ili hata kama Mungu angekupa kwa neema basi umeokoka, kwa sababu alisema ukiokoka utarithi mbingu, utakuwa na uzima wa milele. Haya, mimi naenda tu mbinguni mimi mwenyewe. Familia yangu yote imeenda kule, imepotea. Hivi mimi nasema eti sijui ikoje, lakini mbona nitajisikia huzuni sana. Unaona mtoto wako uliyemzaa peleke hata kuzimu upotee, kwa sababu ukishapotea zile roho hapa nyuma zitapotea. Zamani na mimi nilikuwa mjinga mjinga tu. Kwa sababu nilikuwa sina ufahamu, sina neno, lakini nimejua ufahamu na wapandia na nyie. Ukisikia mtumishi wa Mungu anasema vibaya, achanaga huko. Sema Mungu naomba umrehemu, ili na Mungu naye azidi kukurehemu na kukusaidia. Lakini ukianza sasa na wewe kupakaza uzushi na nini, Wa Mungu niwaambie, hafurahii. Lakini kama ukimwombea yule anayepotea, si Mungu atakupa wewe thawabu yake? Ni fundisho. Na kwa hiyo watu wa Mungu, tuache kunyoshea watu vidole, lakini tuombeane, na Mungu anakupa mtumishi kama mimi. Sasa na mimi ni mwanadamu tu, mnatakiwa pia msimame na mimi, msimame na pasta. Sasa mtu anasema yule pasta akija pale kwenye huduma anasinzia sinzia zote. Sasa pasta gani? Umemuombea? Umemuombea huyo pasta? Je, kama ni adui amekandamiza ufahamu wake, umemuombea? Umesimamaje? Ni kweli Mungu, watumishi wengine waliitwa vizuri kabisa na Mungu akaweka kusudi kabisa. Sasa hivi wamekuwa watu wa kawaida kwa sababu kuna changamoto walikutana nazo, kuna mahali pagumu walipita, wakashindwa, wakabaki kwa watu wa kawaida, wataenda kweli kudaiwa. Lakini wewe uliyeona, ulisema hata Mungu naomba rehema zako. Ulipanda hata mbegu ukasema napanda kwa ajili ya mtumishi huyu, Mungu msaidie. Nimewaambia sadaka inanena. Mimi tangu nimejuaga sadaka, lakini sasa sisi pia tuombee wengine na sisi tupotee. Si itakuwa ni kitu cha kuchekesha. Tutafute roho za watu pia, au tuende tukafanya hata kama na mainjilisti alafu na sisi, lakini sisi pia tunatakiwa tuombeane. Kanisa tufanyeje jamani? Tuombeane. Tusiwe na uzushi kama wa hawa. Mungu ameongea vizuri. God's Purpose Ministry ni kusudi langu. Nataka watu watembee kwenye kusudi langu. Nataka watu watembee kwenye mpango wangu. Nataka watu watembee kwenye mapenzi yangu. Lakini ukumbuke adui yeye ila yake anataka watu waanguke kutoka kwenye kusudi, wasiweze kuishi mapenzi ya Mungu, wasiweze kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini sasa ni lazima tuzidi kujishuhudia na kuwa karibu na Mungu kwa maombi, kwa kumkumbusha katika neno. Kama hawa sasa, angalia wawili tu walikuwa na ufahamu mkubwa, walishika neno wakamsikiliza Musa we, wakamsikiliza Musa we, wakaona Mungu anatembea na Musa, tusingeweza kuvuka ile bahari ya Shamu. Mungu anatembea na Yoshua, ukuta wa Yeriko usingeweza kuanguka. Mungu anatembea na Yoshua, ndio maana hata mimi nimesalia hapa, mimi Kalebu niko hapa. Ndio maana mimi niko hapa. Na unajua Yoshua, yani Musa anaenda, Yoshua alikuwa anafuata pale nyuma hivi. Wakati Haruni anabaki na lile kundi vile, Musa anaenda anapanda mlimani, kenyewe kako kanaangalia mlimani, sijui baba anashuka. Kanajifunza, kanajifunza. Yoshua ndo anakuja anaambia, wewe Musa ameshaondoka, wewe ndo utawaingiza Kanaani. Musa Yoshua anasema, yani Musa na nguvu zote na jinsi Mungu alivyokuwa ameongea naye, mimi ndo niende nikaingiza watu Kanaani. Anamwambia usiogope. Pale kwenye Yoshua 1 ukisoma, anapewa maneno yake, ukasome Yoshua 1, anapewa maneno yake yenye nguvu. Musa anayakamata yale maneno, anayaangalia, anayatazama. Anakutana na Yeriko, anaangalia, anayatazama. Anakutana na Jordani, anaangalia, anatazama. Yeriko inaanguka, Jordani inabinduka kama kichuguu inapisha. Anaenda, anawaingiza. Lakini kwa sababu Mungu alishasema naye akasimamia, aliweza kuwaingiza tu kwa sababu alisimamia maneno ya Mungu. Sasa watumishi ambao nawaambia nyinyi watumishi wanafunzi, tunajifunza leo haya maneno yawe chakula chenu, uzima wenu, nguvu zenu, myatamie, myashike. Shaida ukilala usiku, mama hivi amefundisha nini, andika. Kwa sababu baadaye sasa ukishakuwa utakuja kuwafundisha na hawa wengine. Si Yesu hata alimwambia Petro, ukishaongoka Petro utawaambia, utasaidia na hao ndugu zako. Na Yoshua alikuwa akijifunza, Musa ameondoka, Yoshua anakuja kuwaingiza. Elia anaondoka, Elisha anakuja kuwaingiza, kukunani, anakuja kusimama kwenye nafasi. Lakini Elisha hakupata watu wa kusimama kwa uaminifu. Unajua Elisha alikufa na upako wake, kwa sababu hakuna watu walioweza kuibeba ile roho ya Elisha. Yaani inabidi hapa jinsi mimi nimemnywa Yesu, nikamla Yesu, na mimi ninavyozidi kumpanda kwenu, na nyie mnielewe kile ninachoongea kiwe cha kwenu.
Amina.
Na uzuri wetu tunafundisha neno lisilonogeshiwa. Kuna sehemu nyingine hawajapata neno, wamebaki kujua nabii tu. Nabii tu. Nani afundishe watu jinsi ya kumsimamia Kristo? Kwa sababu nabii tu hatoshi. Nabii akikengeuka na wewe utakengeuka. Lakini ukimsimamia Kristo hakuna cha kukushikisha. Ukimsimamia Bwana Yesu hakuna cha kukuangusha. Lakini umemsimamia mtume tu, wewe umsimamia ni mtume tu, na mimi nasema mimi mtume, mimi mtume, na unabaki kusema mtume wetu, mtume wetu. Unanisimamia mimi, nakufa, naweza nikafa. Sasa nikifa na usu utakufa. Lakini nani afundishe kanisa kwamba mtume ametoka kwa Mungu? Yuko Mungu, ni Yesu, ni Yesu, damu ya Yesu ndio imemsimamisha. Yesu ndio amemsaidia akasimama kwenye huu nabii. Kwa hiyo Yesu si ndio tumsimamie Yesu.
Rutuba. Na kanisa linapaswa kumsimamia Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akiwa ni kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo hata kama mchungaji amekamatwa huku, Roho Mtakatifu yuko anafanya kazi, anafunua, unashangaa kule unafunuliwa mama yetu, unaota usiku. Yaani unaota kabisa apostle kuna mahali ambapo adui amemtegea anataka kumpiga. Nakumbuka kuna siku uliota kitu kama kinafanana fanana hivi. Lakini sasa ukishaonyeshwa hivyo, ina maana Mungu ameshakuamini kwamba simama na maombi na mtume ili avuke hapo, ili yule adui asimpate, kwa sababu sasa mashambulizi yapo. Mashambulizi yapo. Umeelewa watoto wa Mungu sasa? Kwa hiyo tuachane kupiga piga watu. Watumishi walianzaga pengine vizuri kabisa, ni watumishi wa Mungu kabisa. Mungu anataka kuokoa roho za watu ziokoke kabisa, lakini kuna mahali walipita wakakosa muombezi, wakapita machangamoto, hakuna chakula, watoto wanadaiwa ada, mke anamwacha, havieleweki. Akaamua nini? Akaamua kwenda kutafuta, kutoroka njia ili apate huko. Sasa amepata huko, sasa mambo yamegeuka. Nani amsaidie mchungaji? Na unajua wachungaji hatuwezi kuambia washirika eti jamani sijui nini, ya kuambia mambo yake ya ndani kabisa. Yesu ndo alisogeza watatu, alisogeza kwanza mmoja Yohana, akamsogeza Petro na nani? Akawasogeza karibu wale watatu. Ndo anaenda anawaambia moyo wangu una uchungu nusuru ya kufa. Ombeni. Aliweza kushare na wale waliowasogeza. Je, mchungaji saa nyingine haoni hata ule wa kumsogeza, maana akikwambia hata lile la kwake la ndani tayari limeshafika kule. Hata kuomba ukalibeba hulibebi. Kwa hiyo anabaki anakangamala mwenyewe tu. Anakangamala mwenyewe tu. Kwa hiyo tuombee watumishi pia, watoto wa Mungu. Wakati watumishi tunakesha kwa ajili ya roho zenu, na sisi pia mtuombee. Alafu ni upendo. Ukiona mtu anakusema vibaya hakupendi. Na sisi tuliambia tupendane. Ukianza Amos kuanza kumsema Peti mabaya tu mabaya tu, kuna jinsi upendo wako kwake umepata shida. Ukiona unamsema tu huyu kijana, yule kijana masifa sifa tu pale, kuna jinsi upendo wako kati yake yeye na yeye umepata shida. Lakini ukimpenda, kama unamwombea mtu utamsema vibaya, mimi nakwambia. Mimi siwezi kukaa hapa nikaanza kumsema mtoto wangu vibaya. Lakini sasa kama amekengeuka akienda huko, lazima nitumie kumwonya. Nisipomuonya na mharibu, na mimi nitadaiwa mbele za Mungu. Sasa hebu niambie kweli, unakuja hapa unakuja kuwa kwazo kwa mtumishi mpaka anashindwa kufanya kazi ya Mungu? Si ole. Mimi nimetubu kila siku kweli, nasema mahali nilipokosea nikamfanya mtumishi akashindwa kusimama kwenye nafasi yake, anirehemu kweli. Kwa sababu sasa akishindwa kusimama kwenye nafasi yake, ana watu chini yake, hata kama ni watatu. Tusimamie neno la Mungu, tupendane, tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, tushike kikubwa neno la Mungu. Ukilishika utashinda. Hao walilishika, wengine ikawa hivyo. Lakini hebu tuende tufungue tujifunze. So, utasoma Hesabu 13 na 14. Tujifunze neno la Mungu. Andika Hesabu 13 14. Hebu nenda usome. Fungua Yeremia 1:11. Mahali popote umepata changamoto, nguvu zako zikachoka, adui atakuweza kama huna neno la Mungu ulilolisimamia. Hivi kama Mungu, angalia neno la Yoshua. Anamwambia hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Ina maana Musa alilisimamia akasema, kumbe maadui hawa hata wanishinde siku zote za kuishi kwangu. Hiyo yani hiyo ni password. Kwa hiyo mtumishi yote lazima uwe na password. Hata kama ni mwimbaji, hata kama ni muombaji, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni muumini, uwe na password. Neno ambalo adui saa hiyo umechoka. Kwa fashion unasema napita kwenye changamoto. Yaani kuna neno ambalo lazima uhakikishe umekuwa nalo itakapo, kwa sababu changamoto hiyo itakuja. Lakini itakapokuja haitaniweza kama Yoshua ilikuja. Yaani wakati anaambiwa hivi, anaambiwa neno kubwa namna hii, anaenda tu anakuta ni mlima nimeshafunga, hakuna pa kupita kabisa, ukuta hakuna pa kupita kabisa. Lakini akarudia ile neno, likampa nguvu, likamwezesha. Mungu akaanza kuongea. Mungu akaanza kuongea tena. Kwa hiyo unaposimamia neno la Mungu, Mungu tena analeta ufunuo kwamba kifanyike nini, anasema zungukeni asubuhi na mapema, akaanza kuwapa instruction na ule utii tuliosema, utii na unyenyekevu ukawasaidia. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utawarithisha watu hao wa nchi niliowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, waangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana katika njia zako. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Musa aliyekuwa anamuongoza Yoshua, Yoshua anaambiwa lishike neno la Musa, Na nyinyi hapa leo naweza kuambia shikeni neno langu, lakini neno hili la kwangu sio la kwangu, ni la Bwana, si ndio jamani? Mungu atusaidie. Basi imefika saa ngapi? Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno, na nitatabiri kwa ajili yako. Musa nani? Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Ezekiel alianza kuambia, unaona, yani yeye mwenyewe anasema ninaona sijui mifupa, naona mifupa mikavu imekauka. Mungu akamwambia tabiria hiyo mifupa ipate nyama, ipate mpunzi, ikasimama ikawa mtu. Na sisi leo Bwana amezungumza na sisi. Unajionaje kama mifupa mikavu? Unajionaje umewezwa kama wale wa kumi walioenda kupembeleza wanasema hamna kitu, turudi Misri? Simama pale ulipo. Hebu sema, Bwana Yesu niwezeshe. Nahitaji neema yako Bwana. Nahitaji nguvu zako Mtakatifu. Niwezeshe Mungu wangu. Wezesha watoto wangu. Naomba uweza wako unisaidie niweze kufanikiwa, niweze kushinda, niweze kukutumikia. Naomba neema yako niweze kusimama kwenye kusudi lako, niweze kusimama kwenye mapenzi yako, niweze kuziona ahadi zako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nainua kanisa lako mbele zako Mungu mtakatifu. Ulituma neno lako Baba lenye nguvu na uweza, ili kwamba uweze kutusimamisha katika kusudi lako. Baba yetu na Mungu wetu, tumejifunza katika neno lako tukaona kwamba tunavyojiona ndivyo tutakavyokuwa, na tutakavyojiona sasa na wewe unavyotuona ndivyo tutakavyokuwa. Baba mwema, Mungu mwenye nguvu, usishindwe na kitu chochote, uliyeweza kumsaidia Kalebu na Yoshua, naomba neema yako Bwana ikasimame na kila mmoja mahali hapa. Mtakatifu Mungu uliyemsaidia Petro na Yohana na Yakobo, ninaomba neema yako Baba ikasaidia watu hawa. Naomba neema yako Baba ikasimame na watu hawa. Kila mtu anayepita pagumu Baba, mambo yakawe mepesi. Mtu yeyote ambaye yuko kwenye mazingira hatarishi ambayo yapo kuua kusudi lake, yuko kwenye familia ambayo amekataliwa, Baba naomba mkono wako ukamtetee. Yuko kwenye kazi ambayo haoni faida, yuko kwenye biashara ambayo haoni faida, yuko mahali ambapo kuna vita, Bwana naomba vita yake ikawe ni vita yako. Yehova, naomba vita yake ikawe ni vita yako. Mtakatifu Mungu wangu, naomba ukasimame na yule ambaye yuko kwenye masomo yake. Baba wa rehema na neema, naomba ukasimame na yule ambaye adui ameinuka kinyume naye, kwa sababu amelibeba kusudi lako Mungu mtakatifu, na umemleta mahali hapa kwa kusudi lako. Naomba neema yako inayopita fahamu za wanadamu, neema iliyokuwa na Yusufu ikamtoa kisimani, ikamtoa gerezani, ikamsaidia mtumishi wako aliyoko mahali hapa siku ya leo. Yamkini kuna mahali alichoka, akakutana na changamoto, akadhoofika, akashindwa kusimama kwenye mapenzi na kusudi lako. Baba, naomba neema yako inayovusha, neema yako iliyokutana na Mariamu akamleta Kristo duniani, neema yako Mungu Mwenyezi, neema yako ambayo Yesu Kristo ulileta duniani, naomba ikapite kwa kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa, ikapite kwa mdogo na kwa mkubwa, neema yako Baba ikamsaidie kila mmoja, neema yako Mtakatifu ikamwezeshe kila mmoja, neema yako Baba. Nasimama na neema yako Kristo Mwokozi, nikifuta maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu ya mtu, hali ya kukatisha tamaa ninaiondoa kwenye maisha yake, hali ya kupingwa na kukataliwa ninaiangusha kwenye maisha yake, ukuta wowote na mlima wote ulioinuka kinyume na maendeleo na mafanikio yake ninaangusha kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo jaribu lilimweza ninamtoa hapo kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo amekamatwa mateka mguu wake ninamtoa hapo kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo mkono wake umeshikwa ukafungwa na adui, kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika kwenye viganja vyako ninafungua mikono yake kwa jina la Yesu. Ninatakasa viganja vyake kwa moto wa Roho Mtakatifu. Natakasa nyota yake kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mahali popote nafsi iliposhikwa mateka ninamtoa hapo kwa jina la Yesu. Popote kwenye mashimo, kwenye makaburi iliyofungiwa mahali, kwenye chumba, kwenye mahali popote, Na makusudi yako, ili kwamba Mungu mtakatifu aweze kuiona mbingu, kwa sababu wale uliwapa Kanaani, na sisi kwa maisha yetu Baba tunatazamia uzima wa milele. Naomba Baba, na wasimamishe kwenye hiyo nafasi, wakaliishi neno kama Kalebu alivyoliishi neno, wakaliishi neno kama Yoshua alivyoliishi neno. Baba, fahamu zao zikafunguliwe kupitia neno hili. Baba, fahamu zao zifunguliwe, kila mmoja Baba, neno hili liwe limedondoka kwenye udongo wenye rutuba, ili likaote na kuchipua kama lilivyoota kwa Kalebu na Yoshua. Wasikatishwe na changamoto yoyote, wasikatishwe tamaa na changamoto yoyote. Majaribu Baba yasiwashinde, maovu Baba yasiwaweze, wema wako ukadhihirike, neema yako ikafunuliwe, wakaweze kufanya uinjilisti, wakawe faida kwenye ufalme wako, wakavua wengine kuja kwako Bwana Yesu, nafsi za wengine zikaponye kupitia wao. Baba, namuombea kila mmoja ambaye ni wa God's Purpose Ministry, ambaye yuko mahali hapa, naomba Mungu mtakatifu neema yako imwezeshe, akazae matunda, akafanyike baraka, akaone baraka, akafanikiwe katika njia zake, akafanikiwe katika kila anachokifanya, akafanikiwe kiroho na kimwili, akashinde na zaidi ya kushinda. Yule adui asimuweze mahali popote, mtego wote usimuweze, uharibifu wote usimuweze. Nasukumia mabaya mbali na maisha yake, mbali na familia yake, mabaya yote yaliyokusudiwa kwenye familia, kwa wazazi, kwa watoto, na yaingua kwa jina la Yesu, na yaingua kwa jina la Yesu. Natoa mabaya kwenye familia, natoa uharibifu kwenye familia, natoa chochote kisichowezekana ambacho adui amekisimamisha, mtego wowote, ukuta wowote, na upelekea moto, napeleka damu ya Yesu. Thank you Holy Spirit. Nakushukuru Baba kwa kila mmoja, hata yule ambaye hajafika, naomba Baba ukasimame naye kula aliko, ukasimame naye Yehova, ukasimame naye Mtakatifu, ukasimame naye aweze kusimama kwenye nafasi ambayo umemsimamisha, aweze kusimama kwenye mapenzi yako na makusudi yako. Naangusha kila mtego, naangusha kila uzito, naangusha kila magonjwa, naangusha kila kinachomvuta nyuma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu hao hawawezekaniki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Holy Spirit. Kama vile Daudi alivyomshinda Goliath alipokuwa na ufahamu katika wewe, Baba, naomba kila mmoja awe na ufahamu katika wewe, ili akaingue kila ambacho kinasimama kinyume na maisha yake, kinyume na familia yake. Oh, Goliath alisimama kinyume na taifa lako, lakini mtu mmoja aliyetambua uweza na nguvu zako, oh, akapata ushindi, ukawekeza kwenye mikono yake akapata ushindi, taifa likawa na furaha. Ni watu hao mahali hapa, ni watumishi wako mahali hapa. Mungu mtakatifu, katika lile neno ulilolituma likawape uweza na nguvu, wakamshinda yule mwovu. Na angusha Goliathi wao kwa jina la Yesu. Goliathi aliyeinuka kinyume na masomo, na mwangusha kwa jina la Yesu. Kinyume na biashara, kinyume na watoto, kinyume na ndoa, kinyume na mafanikio, na mwangusha hilo huyo Goliathi kwa neno lako ulilolituma. Naangusha hiyo roho, hizo roho za upinzani, hizo roho zilizosimamia maneno mabaya waliotamkiwa, walionenewa, hizo roho zilizosimama mbele yao kuzuia barabara na njia zao, tunazipelekea moto kwa jina la Yesu. Napeleka moto kwa jina la Yesu, napeleka moto kwa jina la Yesu. Yale maneno nayapelekea moto ya kwamba hawawezi, ya kwamba hawana maana, sio chochote, sio lolote. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Ni watumishi wa Mungu hawa, ni vyombo vya Bwana hivi. Napeleka moto, napeleka moto, watamtumikia Mungu, watafanikiwa. Napelekea magonjwa moto, kila ugonjwa uliosimama kinyume, hizo roho nzito za kushindwa kuomba, za kushindwa kusifu na kuabudu, za kushindwa kuelewa neno, ambazo adui amezipanda kwenye nafsi, kwenye moyo, kwenye fikra, kwenye ufahamu, nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa. Achilia hatua zake, achilia ufahamu wake, achilia roho yake. Wewe unayemkimbiza kwenye vichaka, wewe unayemkimbiza kwenye misitu, na kuamuru kuachilia. Malaika Mikaeli, ukasimame na upanga wako, napiga rabazanta ya bonde unayemzuilia huyo mtumishi, umekamata ufahamu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu na moyo wake, napinga kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, na wafungua kutoka kwenye vifungo vyote, na katakata minyororo iliyofunga mikono, na katakata hizo minyororo zilizofunga hiyo miguu, asiwe na hatua ya maendeleo, asifanikiwe.
La Yesu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Asante Mungu uliye mwaminifu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe tu, oh, ni wewe Yahweh tu Bwana, ni wewe mponyaji wetu, wetu Bwana, ni wewe Bwana wetu Bwana, ni wewe msaada wetu, wewe tu Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana tu Bwana, ni wewe, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ni wewe Bwana, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, wewe. Oh, ni wewe tu Bwana, wewe tu. Ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, kimbilio letu ikayabasakaya Bwana, ni wewe Yesu, wewe tu Bwana, ni wewe utuwezeshaye, ni wewe tu Bwana, ni wewe nguvu zetu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe mfalme, wewe tu Bwana, ni wewe Yesu
wewe tu Bwana, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Eh, ni wewe tu Bwana, wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Yesu ni wewe tu Bwana, wewe tu.
tu Bwana, ni wewe msaada wetu.
Ni wewe tu Bwana,
Roho Mtakatifu anapita kanisa, Roho Mtakatifu anapita watoto wa Mungu. Mwambie akuwezeshe kusimama kwenye kusudi, mwambie akuwezeshe kusimama kwenye mpango wake, mwambie akuwezeshe rika ya baba sika ramosika kora papande leboshe terebonde. Roho Mtakatifu anapita, ukifungua moyo anaingia, anakuhudumia sasa, ukaweze kusimama kwenye mapenzi yake, ukaweze kufanikiwa, ukaweze kuvuka, ukaweze watoto wako wasiwezwe na adui. Mungu Lako. Uketie mahali pa juu, asante kwa kuhudumia kanisa lako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Abigaili, kwa asiyenifahamu mimi ni mzaliwa wa hapa kwa Pastor Frida.
Amen.
Amina. Mimi nimekuja kumwaibisha shetani. Kuanzia jana asubuhi nilikuwa sina amani, nilikuwa tu najisikia vibaya. Kila nikikaa namkumbuka mama, kila nikikaa nasikia sauti inaniambia mama, ananiambia mwanangu uko wapi? Yaani nimelala sikio linaniuma, sielewi, kila nachomeza akinisaidii chochote. Lakini palipofika asubuhi nikamwambia Mungu, mbona mimi nimekuwa ni mzito kwenda ibadani? Kweli nimefika tangia Jumamosi, ina maana hamna hata siku moja inayostahili mimi nifike ibadani. Nikamwambia Mungu, kwa kweli nataka leo nikamwaibishe shetani. Makwazo pale ndani yametokea ni mengi, tumelumbana, lakini nilimwambia Mungu haya malumbano yasiwe sababu ya mimi kutokufika ibadani. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kufika ibadani na wala yale maumivu nilikuwa nayo siyasikii tena.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa uhai alionipa. Nashindwa hata nianzie wapi, lakini Mungu ni mwema.
Haleluya.
Kwanza niliota ndoto kwamba kwanza kuna mama yule alofariki hapo, imeshapita karibia mwezi sasa. Ni kitu ambacho kimenitesa kwenye akili yangu.
Mama gani jirani?
Huyo mama hapo, huyo jirani hapo, maana ni mtu nilikuwa karibu naye sana. Imenitesa katika ufahamu yangu, katika akili yangu, mpaka najiona na mimi nakufa sasa. Ile roho nikatembea nayo. Siku moja nikasema ngoja nifunge hata siku 5. Nikaanza kufunga siku ya kwanza. Usiku wakati nikiwa nimelala, tulikuwa tunaomba kama hivi ibadani. Mama akaninyokea tu mimi. Akaniambia naona roho ya mauti kwako. Akaanza kuniombea, akakemea ile roho. Akasema wewe ni mtumishi wa Mungu, hakuna mauti kwako tena. Hakuna mauti kwako tena. Kwa hiyo sasa nilipodondoka leo kufunguliwa ufahamu ndo nikaona imedhihirika sasa.
Amen.
Amen.
Amen. Na unajua unavyoniona mimi mama yako wa kiroho ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe anakuhudumia kabisa kabisa. Mshangilieni Bwana Yesu kwa sababu ameshinda. Ameshinda. Na kuna kitu
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu mpaka siku hii ya leo alipofika.
Amina.
Kati ya wiki mbili zilizopita, ule mkesha mwingine nilikuwa najisikia vibaya, kichwa kinaniuma. Yaani ni hiyo nimerudi tu kazini, kufika nyumbani kichwa kinauma ghafla. Nikasema ina maana leo sitaenda mkesha. Lakini nilijitahidi hata kama naumwa, nikasema mkesha nitakuja. Lakini namshukuru Mungu, nilipofika mkesha tuliimba kusifu, tukaona uwepo wa Mungu wa ajabu sana. Nilirudi nyumbani nikiwa mzima na sijaumwa tena mpaka leo.
Amen. Mshangilieni Bwana Yesu. Mshangilieni Bwana Yesu. Unaona Mungu anavyoweza kutufanyia watoto wa Mungu tunapokuwa hata katika ile hali ya udhaifu. Yaani nilikuwa namshuhudia mama Epi siku moja pale. Nikamwambia unapojiona mdhaifu ndipo ulipo na nguvu, neno la Mungu linasema. Yaani wakati unaona mimi kama mimi mwili wangu umekoje, Mungu anapata nguvu, lakini ukamwangalia yeye na ukajitia nguvu kwake, ukasema nitapiga hii hatua kwa ajili ya Bwana, Mungu anafanya mambo ya ajabu mpaka Mungu unasema hivi ni mimi nimesimama, hivi ni mimi nimefanya. Kwa hiyo usijihurumie. Saa nyingine adui analeta ka kitu fulani tu kakudhoofisha, ujihurumie hurumie, uanze hivi na hivi, lakini kumbe kuna vitu vingine anakucheleweshea nini jamani? Anakucheleweshea mwendo. Haleluya.
Amen.
Basi ehe.
Kingine namshukuru Mungu, wakati nilikuwa naomba uhamisho, siku ile nimeshuhudia uhamisho nimepata, na namshukuru Mungu, nimetuma nauli, mtoto ameshakuja yule pale mpaka sasa.
Amina, amina. Mshangilieni Bwana Yesu. Njoo mtoto mzuri nikuwekee mkono. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetenda kwa uaminifu. Chochote cha adui hakitamweza huyu mtoto. Chochote cha ule mwovu hakitamweza huyu mtoto. Na mzingira kwa damu ya Yesu. Na mwekee ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Waharibifu hautamweza. Hata soma atafaulu masomo yake, hata kuwa furaha ya mama yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Lord Jesus.
Asante Mungu mwema. Amina.
Hiyo Ijumaa, Jumamosi nikaitwa kwenye ofisi ya maabara. Nikapewa nafasi pale niendelee kujifunza, kwa sababu aliniuliza elimu yako ni elimu ya namna gani ili uweze kukaa pale. Lakini namshangaa Mungu sana. Kwenye ile nafasi ambayo naendelea kujifunza ni wale watu ambao wamesoma kuanzia form 6 kwenda juu. Lakini wakati nikiwa nimelala nikawa namuomba Mungu. Yale maombi ya saa 6 nikamwambia Mungu, sijasoma, ni elimu yangu darasa la 7. Na kama kweli wewe umenyosha mkono wako kwenye ile kazi kwamba mimi niwepo kwenye ile nafasi, basi neema yako ikae pamoja nami. Nikawa naendelea kujifunza, kujifunza. Naendelea kujifunza, kujifunza, kujifunza. Mwisho wa siku nikaambiwa kwamba kwa sasa unaelewa vizuri na unaendelea, yaani umeelewa kila kitu, kwa sababu pale ukienda ukifundishwa kimoja, kama ukishindwa hutaweza tena kuendelea kufundishwa. Lakini mimi namshukuru Mungu naendelea bado kujifunza. Ila tu mama, naomba Mungu nitamkie, Mungu anyoshe mkono wake kwenye ile kazi.
Amina. Amina. Amina.
Maana kuna watu ambao wameshajitokeza kwamba kwenye nafasi yangu mtu ameshakaa. Wakasema Muhindi mwenyewe amesema wanaosoma, lakini mimi wakati niko na wale watu ambao wananifundisha, yule mama kweli alilia kwa uchungu. Akaniambia, mwanangu, hata kama hujasoma lakini kichwa chako ni chepesi sana kupita maelezo kuliko hata ambaye amesoma. Na naomba tu uendelee kujifunza, usikate tamaa, we njoo. Kwa sababu mkuu wangu wa idara nishamwambia na afisa mwajiri nishamwambia, wewe utaajiriwa hapa tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina. Amina. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya binti yako Sheila. Baba, umemkumbuka katika unyonge wake. Mungu mtakatifu, naomba neema yako inayopita fahamu za wanadamu. Najua Mungu wangu na baba yangu, kupitia neema matukufu yanaweza kutokea. Naomba neema yako ikamsimamie pale ambapo anajifunza, pale ambapo umeona pamemfaa, pale ambapo umemsimamisha. Mtakatifu Mungu usiyeshindwa na kitu chochote na jambo lolote, nasimama kama mtumishi wako nikiitia neema yako iliyokuwa juu ya Mariam aliyekuwa amejiona yeye anawezaje jambo lile kutokea kwenye maisha yake, lakini neema yako iliposimama, Kristo Yesu ulizaliwa. Baba, hili ni jambo la baraka linalokaribia kuzaliwa kwa binti yako. Naomba mkono wako na neema yako iende ikamwezeshe jambo hili likazaliwe kwa utukufu wa jina lako, ikawe ni ushuhuda kwa kanisa lako, ikawe ni njia ya kuvuta hata wengi kwa ajili ya ufalme wako. Ni katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Haleluya.